Assalamu alaikum. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ifuatayo ni risala ya wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam katika mwaliko huu adhimu wa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, awali ya yote tunapenda kukushukuru na kukupongeza sana kwa kutualika kuja kuzungumza nawe. Tunatambua majukumu yako mengi ulionayo kama mkuu wa nchi, hivyo kitendo cha kuacha majukumu yote hayo na kuamua kutenga muda wako siku hii ya leo kwa ajili ya kuja kuzungumza nasi ni kitendo cha kupongezwa sana, kwani hakijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Hongera sana na asante sana. Mheshimiwa Rais, kipekee tunapenda kukupongeza wewe binafsi kwa juhudi zako kubwa ulizozionyesha katika kipindi kifupi cha uongozi wako. Kama suala la kufuatilia mkopo wa shilingi trilioni 1.3 ambazo zimesaidia kuboresha sekta ya elimu, afya, barabara, lakini pia na sisi kama wamachinga tumepata sehemu ya fedha hizo shilingi bilioni 5 ambazo tunaamini zitatusaidia katika kuboresha shughuli zetu katika nyanja mbalimbali za ujasiriamali. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni uliagiza zoezi la kutupanga vizuri sisi wamachinga. Tunashukuru zoezi hilo limemalizika salama na kwa amani. Na sisi viongozi wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam tumetoa ushirikiano mkubwa kwa serikali chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, sambamba na wakuu wetu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wetu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Ngwilabuzu Ludigija, Mheshimiwa Godwin Gondwe wa Kinondoni, Mheshimiwa Kheri James wa Ubungo, Mheshimiwa Jokate Mwegelo wa Temeke pamoja na Mheshimiwa Fatuma Nyangasa wa Kigamboni. Na matunda ya zoezi hilo sasa yameanza kuonekana, kwani katika baadhi ya maeneo ya jiji ambayo yalikuwa hayapitiki kwa urahisi sasa yanapitika na mandhari nzuri, nzuri ya jiji letu la Dar es Salaam yanaonekana. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama ilivyo kawaida katika mafanikio yoyote huwa hapakosi changamoto. Katika zoezi hilo kumejitokeza baadhi ya changamoto kama ifuatavyo. Baadhi ya maeneo mengi waliopelekwa wamachinga haina miundombinu rafiki kama barabara, umeme, vyoo na maji pamoja na sakafu, sambamba na ukosefu wa wateja kwa sababu ya kukosekana kwa ruti za daladala katika maeneo hayo. Katika baadhi ya maeneo wamachinga wengine hawajapata kabisa maeneo mbadala ya kufanyia biashara. Mapendekezo. Katika hili tunapendekeza serikali ifanye haraka kuyaboresha maeneo hayo ili kuweka mazingira mazuri kwa wamachinga wafanye biashara zao kwa amani na kuzuia wasirudi tena katika maeneo ya awali waliohamishwa. Sambamba na kuboresha madawati yenye uwakilishi wa wamachinga katika kila wilaya, lakini pia tunaomba itungwe sera na kanuni za kututambua rasmi sisi wamachinga pamoja na kupata uwakilishi katika vyombo mbalimbali vya uwakilishi kama ilivyo kwa makundi mengine. Mheshimiwa Rais, katika kujikwamua kiuchumi tumeanzisha Machinga SACCOS Limited ambayo tunategemea iwe suluhisho la mambo yote ya kifedha katika kumwendeleza machinga. Na katika hili tunakuomba sana Mheshimiwa Rais ututunishie mfuko wetu wa SACCOS ili tukopeshane wenyewe kwa wenyewe kwa kufuata ngazi ya mikoa, wilaya, kata na mitaa kwa riba na masharti nafuu ili tuweze kuwafikia wamachinga wengi na wenye uhitaji ili nao wanufaike. Pia katika hili tunaomba kuwasilisha ombi maalum kwako la kuomba sehemu ya fedha za 10% za mikopo ya halmashauri pamoja na fedha za tozo ambazo zinakuja kwenye huduma za jamii tuingiziwe na sisi wamachinga, zipitishwe kwenye Machinga SACCOS ili na sisi tuweze kunufaika na mikopo hiyo ambayo kwa sasa hatuipati kutokana na vigezo vilivyopo. Tunao uhakika wa kukopeshana na kuzirejesha fedha hizo, kwani tunayo kanzidata nzuri yenye taarifa za kila mmoja wetu ambayo tumeitumia kutoa mikopo kwa kushirikiana na benki ya CRDB, Equity Bank na Maendeleo Bank ambayo imeonyesha ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana sana. Mheshimiwa Rais, Kwa sasa tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunaboresha sekta ya wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga ili kuifanya iwe sekta endelevu inayoendeshwa kwa weledi, tukitambua kuwa ndio sekta pekee inayoajiri vijana wengi wa Kitanzania na hivyo kuipunguzia mzigo serikali wa kuajiri vijana. Na katika kufikia azima hiyo, tunayo kanzidata ambayo ina taarifa zote muhimu za wajasiriamali, kanzidata ambayo tunaamini ikitumika vizuri kwa ushirikiano na taasisi za umma kama TRA na halmashauri zetu itatusaidia kuwa na takwimu sahihi za wajasiriamali, kupima maendeleo ya sekta yetu kwa kufanya tathmini ya kila mwaka ya wamachinga wanaograduate na kuwa wafanyabiashara wakati, pamoja na kusaidia kuwajenga na kuandaa walipa kodi wa baadaye. Pia tumeanzisha Machinga Media na tayari tuna gazeti la Wamachinga Sauti ya Mnyonge na Machinga TV ambavyo tumekamilisha taratibu za usajili na sasa tupo katika hatua za kutafuta fedha ili tuanze kuprinti gazeti letu ambalo litakuwa kiunganishi kati yetu na serikali, kati yetu na jamii na pia sisi wamachinga wenyewe kwa wenyewe ili tuwe na umoja ulio madhubuti. Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha tunamaliza changamoto ya upatikanaji wa maeneo rafiki ya kufanyia biashara kwa wamachinga, tunapendekeza na kushauri Shirika la Nyumba la Taifa NHC lifanye uwekezaji maalum kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kubadili baadhi ya matumizi ya nyumba zake na kujenga mall za wamachinga ambazo tutawapanga wamachinga na watalipia kwa siku, kwa wiki hadi kwa mwezi. Na tumeshafanya mazungumzo ya awali na mkurugenzi mkuu wa NHC, tunasubiri approval. Kulipa fidia. Mbili, kulipa fidia kwa wamiliki wa nyumba zilizopo baadhi ya maeneo ya mjini na kuwekeza kwa kujenga mall za wamachinga ambazo na zenyewe zitalipiwa kwa siku, kwa mwezi, na hivyo kuondoa tatizo la wamachinga na kuongeza kipato kwa shirika letu la nyumba. Mwisho, tunapenda kukushukuru sana kwa mwaliko wako huu wa leo na tunakuhakikishia kwamba wamachinga tuko nyuma yako, tunakuunga mkono sana leo, kesho mpaka 2025 tutasimama na wewe. Mheshimiwa Rais, huo ndio mwisho wa risala yetu. Tunapenda kukushukuru tena Mheshimiwa Rais. Watanzania tumekuwa na utamaduni wa kumshukuru mtu akishaondoka duniani. Tukasema alikuwa mwema, alikuwa hivi. Tuseme tu kwamba hii ni nafasi ambayo tuliitafuta kwa miaka mingi. Hata wakati wa mwenda zake Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, tulitafuta sana hii nafasi tuliikosa. Kwa kweli leo tumeguswa sana. Tunajiona na sisi ni sehemu ya Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Tunasikia faraja na tunaona tumethaminiwa sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naomba tumpigie makofi kwa mara nyingine tena ndugu Yusuf, mwenyekiti wa Wamachinga mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana ndugu Yusuf kwa risala yako hiyo, ukiwa unawakilisha wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, baada ya risala hiyo kutoka kwa ndugu zetu wa